FM Habari.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesisitiza umuhimu wa kufanya siasa za kistaarabu kwa kuweka mbele maslahi ya taifa sambamba na kudumisha amani. Rais wa Baraza la Maaskofu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga amezitaka taasisi zilizo chini ya kanisa hilo kufanya kazi kwa ushirikiano na mshikamano. Na katika habari za mataifa mbalimbali, shirika la ndege la Rwanda limesema katika tukio la kuacha njia kwa ndege yao katika uwanja wa Entebbe nchini Uganda, hakuna mtu aliyepata majeraha na abiria wote wametoka wakiwa salama. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni David Rweikiza Rwenyagira. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesisitiza umuhimu wa kufanya siasa za kistaarabu na kuweka mbele maslahi ya taifa sambamba na kudumisha amani. Dr. Mwinyi amebainisha hayo Ikulu Zanzibar mara baada ya kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi kikiongozwa na mwenyekiti wake Profesa Rwekaza Mukandala. Dr. Mwinyi amesema hakuna jambo kubwa katika taifa lolote duniani isipokuwa amani ambayo inakuja na kufanya siasa za kistaarabu. Aidha, ameeleza haja ya kikosi hicho kuendelea kukusanya maoni kwa lengo la kufanyia kazi, ambapo katikati ya maeneo 9 yaliyoelekezwa na kikosi kazi hicho, matatu kati yake bado yana changamoto ikiwemo katiba mpya, utaratibu wa uchaguzi kwa ujumla wake, mikutano ya hadhara na ujumla wake. Mbeya. Askofu Mkuu Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya, ambaye pia ni mwenyekiti wa Vyuo Vikuu vya Katoliki Tanzania na rais wa Baraza la Maaskofu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, amezitaka taasisi zilizo chini ya kanisa hilo kufanya kazi kwa ushirikiano na mshikamano. Nyaisonga amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mashindano ya 8 yanayohusisha vyuo vikuu vya Kikatoliki Tanzania TASUSU yanayofanyika kwa siku 5 mkoani Mbeya, yaliyoandaliwa kwa lengo la kudumisha umoja baina ya vyuo hivyo.
Tunafurahi na ndio tamaa yetu maaskofu kuona kwamba hivi vyuo vyetu vikuu havifanyi kazi kama makonteina. Kama taasisi kubwa inafaa tufanye kazi huku tukishirikishana vipaji, na mara nyingi katika kushirikishana tunajenga kitu kinaitwa synergy. Tunapo synergize our efforts, hesabu inabadilika, badala ya kuwa 1 ongeza 1 2, inaweza kuwa 1 ongeza 1 11. Maana powers za mmoja na powers za mwingine zimejitosheleza, lakini zinapokutana kunakuwa na multiplying effect. Ndio tamaa yetu. Hatujivunii kwamba tuna vyuo 11 au vingapi, lakini vikiendelea kufanya kazi kipekee bila uhusiano wowote itakuwa ni aibu.
Rais wa Vyuo Vikuu vya Katoliki Tanzania TAKUSU Francisco Mjengwa amesema kwamba mashindano hayo yanashirikisha vyuo 8, ambapo mbali na kujenga ushirikiano baina ya vyuo hivyo yanabeba pia ujumbe maalum wa kuhamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika mwezi wa 8 mwaka huu. Dodoma. Mbunge wa Malimba CCM Godwin Kunambi amepinga utaratibu wa kuwajengea masoko wafanya biashara wadogo wadogo maarufu machinga kuwa hautowaondoa barabarani na kushauri waboreshewe mazingira ya kufanyia biashara kwenye maeneo waliopo. Kunambi amesema hayo wakati akichangia mjadala wa makadirio na mapato ya matumizi ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2022-2023 na kuongeza kuwa machinga ni wachuuzi na kwamba wao wamekuwa hawafuatwi na wateja bali ndio wanaowafuata. Kunambi aliyewahi kuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge anasema ameona shilingi bilioni 500 zimetumika kuwajengea masoko machinga na kwamba serikali imekosea kufanya hivyo. Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewapongeza TANROADS kwa hatua walizozichukua kusimamia mkandarasi kutoka kampuni ya Sinohydro. Anaelekeza awamu ya pili ya mradi wa utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya mabasi ya mwendokasi Kilwa Road. Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua miradi ya maendeleo wilaya ya Temeke, RC Makalla amefurahi kuona ujenzi huo umefikia asilimia 52, ambapo amemtaka mkandarasi kuongeza bidii ili kazi ikamilike kabla ya mwezi Machi mwakani ili lengo la Rais Samia Suluhu Hassan la kutoa huduma bora kwa wasafiri iweze kutimia. Kutokana na mwenendo mzuri wa mkandarasi, RC Makalla ameeleza kuwepo kwa utaratibu wa urafiki utakaofanya shughuli za ujenzi ambazo zinaendelea zisiathiri shughuli za wananchi, ikiwemo kusababisha foleni, vumbi na hata kuzuia uzalishaji viwandani.
Yote ni mipango ya kuibadilisha Dar es Salaam na usafiri huu unahitajika sana. Niombe nielekeze yafuatayo. Ni kwamba mradi huu ni mkubwa na unapita maeneo mengi. Kwa hiyo unatokea foleni, kunatokea vumbi, kunatokea mambo mengi. Zile changamoto hata kama tunataka maendeleo, lakini zisije zikaathiri ustawi wetu, viwanda vyetu, biashara zetu.
Tanga. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga linamshikilia mkazi wa kijiji cha Mbwembwela wilayani Muheza kwa tuhuma za kumuua Elias Omari kwa kumkata mapanga akidai kumuibia unga na dagaa. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amesema kwamba chanzo cha tukio hilo ni ugomvi wa kugombania unga na dagaa pamoja na simu iliyopelekea wawili hao kupigana kwa kutumia mapanga. Mtwara. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022 Sahili Nyanzabara Gelarura amekataa kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kituo cha afya cha Malatu kilichopo katika halmashauri ya wilaya Newala kwa kile alichoeleza kwamba mradi huo uliogharimu shilingi milioni 250 upo chini ya kiwango. Kiongozi huyo na wenzake watano wamefanya uamuzi huo baada ya kufanya ukaguzi wa jengo la nyaraka katika mradi huo uliopo katika kijiji cha Malatu wilayani Newala mkoani humo. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Kampala. Shirika la ndege la Rwanda limesema kwamba katika tukio la kuacha njia kwa ndege yao katika uwanja wa Entebbe nchini Uganda, hakuna mtu yeyote aliyepata majeraha na abiria wote wametoka wakiwa salama. Ndege hiyo ambayo ilikuwa na abiria wanaotajwa kuwa 60 imeacha njia majira ya saa 11 alfajiri wakati ikijaribu kutua katika eneo la Kigali kupitia Nairobi. Kiev. Ukraine imepokea ndege mpya za kijeshi kutoka kwa mataifa na washirika kusaidia kuimarisha uwezo wake wa kujilinda katika wakati Urusi ikizidisha mashambulizi upande wa mashariki na ikilenga kulikamata jimbo la Donbas. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imethibitisha na kupelekwa kwa ndege za kivita nchini Ukraine, lakini haijakuta idadi wala mataifa yaliyochangia msaada huo wa kijeshi. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Saa 6 kamili utasomewa taarifa nyingine ya habari. Mimi ni David Ruikiza Runyagira, nikutakie asubuhi njema.